Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba King Kiba alitusanua mwaka jana kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na X kwamba moja ya sehemu ambayo amekuwa akijipatia riski kubwa zaidi ni kwenye sekta ya kilimo. Ameamua kuwekeza kwenye kilimo na huko amekuwa akivuna na kupata mafanikio mazuri sana. Na vile vile alienda mbali Alikiba na kuwasihi vijana ni vyema zaidi waweze kuamini kwenye upande wa kilimo na waweze kuwekeza huko, kuna pesa nyingi. Leo hii tarehe 8 mwezi wa 8 2024, Alikiba ameriposti picha zile zile alizoposti mwaka jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha zilizomuonesha akiwa kwenye shamba fulani la nyanya, kisha ameandika caption isomayo hivi: tangu nimeanza kujihusisha na kilimo, kiukweli imekuwa safari nzuri sana na sijawahi jutia. Big thanks kwa Stanbic Bank kwa kuwa nami kwenye safari hii. Pia kwa wapambanaji wenzangu sekta ya kilimo, Stanbic Bank licha ya kukupatia support ya pembejeo za kisasa na bima ya mazao yako, wanakuwezesha kuyafikia masoko ya mazao yako nchini China kupitia program ya Africa China kwa uhakika na urahisi kabisa, ambapo unaweza kuuzia pia. Isingeweza kuwa rahisi pasipo juhudi ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo ya Kaka Bashe Hussein kuhakikisha kilimo kinakuwa kipaumbele na upatikanaji wa ardhi pia kuwa rafiki. Tembelea matawi ya Stanbic Bank yanayopatikana nchi nzima kujua zaidi kuhusu habari hizi njema kwako mpambanaji mwenzangu. Heri ya siku kuu ya wakulima. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So King anasema kwamba Stanbic Bank wamekuwa wakimsaidia sana katika safari yake ya ukulima, kwa sababu ametuambia nao ameamua kuwekeza pia kwenye mashamba, ameamua kuwekeza kwenye ardhi. So sasa hivi analima na amekuwa akishare picha mara kadhaa akiwa huko shambani mwenyewe mzigoni kabisa. So kama wewe ni mpambanaji na umewekeza kwenye sekta ya kilimo, ni vyema zaidi ukasikiliza ushauri wa Alikiba, labda ukapiga hatua nyingine ya maisha. Mimi ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu ya Mino TV kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupeana update zaidi.